Ni Jumatano ya Agosti 22 mwaka 2018. Matumaini yangu mzima buheri wa afya kabisa popote pale ulipo. Mimi ni Janet Mesomapya, hii ni Daily News Digital na kukaribisha sana asubuhi hii ili kwa pamoja tuzifahamu habari zilizotokea kwenye kurasa za mbele na za nyuma kwenye magazeti yetu ya Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo. Karibu sana. Lakini kabla ya kuanza kuzifahamu habari hizi ambazo ni nyingi, nikutajie tu msamiati wetu wa leo. Kama ilivyo kila asubuhi tunapata kujua maneno mbalimbali ya Kiswahili. Neno la leo ni neno mdororo. Maana ya neno mdororo ni mwelekeo mbaya wa kitu kutoka katika hali bora kwenda katika hali mbaya. Hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Ungana nami. Naanza na gazeti la Daily News ambapo moja kati ya habari zake ambazo zimeandikwa kwenye ukurasa wa mbele ni pamoja na makampuni matatu kati ya saba yaliyokuwa yameingia mkataba na Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA yamerejesha serikalini zaidi ya shilingi bilioni 28 baada ya kuamriwa na serikali kufanya hivyo. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya ndani ameamuru kukamatwa kwa aliyekuwa mkurugenzi wa mamlaka hiyo ya NIDA pamoja na maafisa wengine wote waliohusika na mikataba hiyo. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Daily News kwa siku hii ya leo. Habari nyingine ni maelfu ya waombolezaji wakiwemo marais wastaafu wa Tanzania, lakini pia viongozi wa vyama vya siasa na serikali pamoja na kiongozi wa upinzani nchini Kenya Raila Odinga wamejitokeza kwenye mazishi ya dada wa Rais John Magufuli. Hiyo ni habari kutoka huko Chato ambayo pia iko kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Daily News. Nyingine ikiwa ni serikali yaongeza udhibiti wa mipaka ya nchi kufuatia taarifa za kuibuka kwa ugonjwa wa Ebola huko nchini DRC. Hiyo ni habari nyingine pia ambayo unaweza ukapata undani wake ukipata nakala ya gazeti hili. Kwenye ukurasa wa nyuma ambao ni ukurasa wa habari za michezo pamoja na burudani, moja kati ya habari kubwa ni Kelvin John apiga hat-trick ya kwanza katika ushindi mnono wa goli 4-0 dhidi ya Rwanda. Ampigia Serengeti Boys hat-trick. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye ukurasa huu wa Daily News, ukurasa wa michezo. Nyingine ikiwa ni Simba ya Kagere, Okwi na Boko kufungua pazia la ligi kuu leo, viwanja sita vitakuwa na mechi siku hii ya leo. Ni habari nyingine pia unaweza kupata undani wake ukipata nakala ya gazeti hili. Habari nyingine ni Amunike warejesha Boko na Dilunga Taifa Stars katika kikosi cha wachezaji 25 tayari kuivaa Uganda Cranes mwezi ujao. Pia imepamba ukurasa huu wa nyuma wa gazeti hili. Timu ya taifa ya Tanzania ya cricket chini ya miaka 19 yaishinda Botswana kwa runs 27 katika kufuzu fainali za dunia Afrika kwa division ya pili. Pia ni habari nyingine hiyo ya michezo. Na Mheni yaupatia uwanja wa golf Morogoro hole in one ya kwanza baada ya miaka 30. Hole in one maana yake ni kupiga mpira moja kwa moja hadi shimoni bila kuguswa, na hii ni nadra sana kwa mchezaji kufanya hivyo. Hizo ni baadhi tu ya habari ambazo zimetoka kwenye ukurasa wa nyuma. Kwa undani tunaweza kupata nakala ya gazeti hili kujua habari hizo za michezo na nyingine ambazo ziko kwenye kurasa za ndani. Kwa upande wa gazeti la HabariLeo, moja kati ya habari kubwa ni Waislamu Tanzania leo waungana na Waislamu wenzao kusherehekea sikukuu ya Idi. Hiyo ni moja kati ya habari kwenye ukurasa huu wa mbele. Na maelfu ya wananchi wa Chato na marais wastaafu wameshiriki kwenye maziko ya dada wa Rais Magufuli. Ni habari ambayo pia umeiona kwenye gazeti la Daily News. Hali ya mazingira ya visiwa vya Pemba na Unguja ni mbaya, ambapo maeneo 148 ya fukwe zake zimeathiriwa na maji ya bahari ambayo yamevamia nchi kavu. Ni habari nyingine pia unaweza kupata undani wake ukipata nakala ya gazeti hili la HabariLeo. Nyingine ikiwa ni Waziri Lugola aagiza mkurugenzi wa zamani wa NIDA Dickson Mwaimu aliyefutiwa mashtaka akamatwe upya. Ni habari pia ambayo umeiona kwenye gazeti la Daily News kwa siku ya leo. Kwenye upande wa habari za michezo, Pamoja na burudani. Moja kati ya habari kubwa kabisa siku hii ya leo kwenye kurasa hizi za michezo ni pamoja na ligi kuu ya Tanzania bara kuanza leo, Simba kucheza na Tanzania Prisons. Nyingine ikiwa ni Amunike atangaza kikosi cha Taifa Stars na Serengeti Boys ya tinga nusu fainali kwa kishindo, yaifunga Rwanda 4-0. Hizo ni habari ziko kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la HabariLeo. Mpaka hapo tunafikia mwisho kabisa uchambuzi wa magazeti kwa siku hii ya leo. Tafadhali pata nakala ya magazeti haya ili kusoma kwa undani kabisa habari zake, lakini pia pita kwenye website zetu ambapo unaweka story mbalimbali kwa saa 24, website zetu za HabariLeo pamoja na Daily News, lakini pia subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Daily News Digital kwa habari hizo na nyingine nyingi kwa saa 24 pia, na tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya, asante sana, siku njema.